Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Gideon Online TV. Ni matumaini yangu u mzima wa afya na unaendelea na majukumu yako kama kawaida. Kwa upande wangu mimi ni mzima wa afya, ninamshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kuwepo katika chaneli hii ya Gideon Online TV iliyoko chini ya mpako mafuta wa Mungu mtumishi Gideon, kwa kazi nzuri ya Mungu anayoifanya. Mungu ambariki sana, pasipo yeye sisi hatuwezi kuwepo katika chaneli hii, kwa sababu yeye ndio mdhamini wa kutuwezesha sisi kupeleka injili ya neno la Mungu kwa njia ya online, bila kusahau mke wake mama mtumishi ambaye yupo nyuma yake kwa ajili ya kushirikiana katika kuifanya kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana na Mungu awatie nguvu. Kwa wale wanaoingia katika chaneli hii kwa mara ya kwanza, huduma ya maombi na maombezi Mlima Moria Ministry iko mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo unayotokea Moshi mjini, utapanda haisi za maili 6 zinazoelekea Sanya au Costa za Boma. Utashuka kituo cha mashini upande wa kushoto, utarudi nyuma kidogo, utaona bango lililoandikwa Mlima Moria Ministry na siku za huduma. Moja kwa moja litakupeleka mahali huduma ilipo, sio mbali sana na barabarani. Pia kwa wale wanaotokea Arusha Boma, watapanda Costa za zinazoelekea Moshi mjini, watashuka kituo kimoja hicho cha mashine, upande wa kushoto wataona bango lililoandikwa Mlima Moria Ministry na siku za huduma. Moja kwa moja litawapeleka mahali huduma ilipo, sio mbali sana na barabarani. Vile vile nipende kukumbusha tu kwamba huduma ya maombi na maombezi Mlima Moria Ministry ina siku za ibada katikati ya wiki, ambapo ni Jumatano na Ijumaa na Jumapili, ambapo Jumatano na Ijumaa ibada zinaanza saa 8 kamili hadi saa 11 kamili. Jumapili ni kuanzia saa 6 kamili hadi saa 10:30, bila kusahau ibada za Morning Glory kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 12:30 hadi saa 1:30. Tunawakaribisha nyote wenye shida mbalimbali, wenye magonjwa, wanaohitaji kumpokea Yesu. Tunawakaribisha katika madhabahu ya Mlima Moria, mje muone Mungu isivyo kawaida, na Mlima Moria inawapenda sana na inawajali nyote. Basi mpendwa katika Bwana, napenda nikukaribishe katika siku ya Jumapili ambapo ni tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2025, ambapo kutakuwa na mafunuo neno la Mungu mazuri sana yanayohusu maombi ya utakaso juu ya wazaliwa wa kwanza. Maombi ya utakaso juu ya wazaliwa wa kwanza. Kama tunavyojua kwamba wazaliwa wa kwanza wote ni mali ya Mungu. Wazaliwa wa kwanza wote, haijalishi ni wanyama, mifugo, wadudu, wote ni mali ya Mungu. Tukienda moja kwa moja katika Biblia, tukisoma katika kile kitabu cha Kutoka ule mlango wa 13 mstari wa kwanza na ule wa pili, Bwana akasema na Musa akamwambia, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afungaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wanyama ni wangu huyo. Hapo tunamuona Bwana anamwambia Musa amtakasie wazaliwa wa kwanza wote, binadamu na hata wanyama. Kwa nini nafikia hivyo? Tukirudi nyuma katika ule Kutoka kitabu cha ule mlango wa 12, tunamuona baada ya Mungu, baada ya Farao kuwashikilia wana wa Israeli kwa muda mrefu. Ukiangalia Biblia inasema wana alikaa nao miaka kama 430, lakini tukiangalia ile miaka 30 ilikuwa ni miaka ya raha, lakini ile miaka ya 400 yote ilikuwa ni miaka ya mateso. Kwa sababu nini? Mungu alikuwa anataka kusema na wana Israeli wakamtumikie. Ndipo akamwambia Farao, akamtuma Musa akamwambia Farao, waachilie wana wa Israeli waje kwa ajili ya kunitumikia. Lakini Farao akazidi kuwa na moyo mgumu. Ndipo Mungu akaamua kutuma yale mapigo 9 kwa Farao. Kama tukisoma huko tunaona Mungu alituma vyura, nzige, mvua ya mawe, damu, maji yakageuka damu. Kweli yale mapigo yalikuwa ya, lakini bado Farao akazidi kuwa na moyo mgumu. Lakini alipotuma lile pigo moja la 10, tunaona Farao moyo wake uliacha, kwa sababu ni pigo ambalo lilimgusa moyo wake, lilimfanya akalia, kwa sababu Mungu aligusa wazaliwa wa kwanza wote, wanyama, binadamu, Akagusa na wadudu pia. Tunaona kule kabisa aligusa mpaka na ile miungu ambayo ilikuwa na nguvu ya Farao, ndipo Farao akaamua kuachia wana wa Israeli waende wakamtumikie Mungu. Hapa tunajifunza nini? Tunaona wazaliwa wa kwanza walivyo na nguvu. Mungu anapambana nao na adui anapambana nao, lakini Mungu, kwa sababu wazaliwa wa kwanza Mungu ameshasema ni wa kwao, basi wanahitaji utakaso ili waweze kumjua Mungu zaidi na zaidi, ili wawe lango nzuri katika familia. Hata tukiangalia katika kile kitabu cha Luka ule mlango wa 2 mstari wa 22, tunamuona hata Yesu baada ya kuzaliwa alitakasika, naye alikuwa ni lango, ni mtoto wa pekee. Ndio tukaona hapo tukiendelea hata katika hiyo tunaona kabisa akasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, hata akamtoa mwanawe wa pekee msalabani kwa ajili yetu. Leo tunaona tumepata ukombozi, leo tunaona tumefunguliwa. Ni nini? Ni kwa ajili ya utoaji wa sadaka kwa ajili ya uzaliwa wa kwanza. Tunamwona hata Ibrahim alitoa sadaka kwa ajili ya Isaka, uzaliwa wa kwanza, ndipo Mungu akambariki. Basi hata sisi hatujachelewa. Basi mtu wa Mungu, mpenzi mtazamaji wa Gideon Online TV, bado hatujachelewa. Iko neema ya pekee ambayo Mungu ameiachilia katika mkoa wa Kilimanjaro, ambaye amemleta mpako mafuta wa Mungu mtumishi Gideon katika ukombozi, na kupitia mafunuo haya tutamuona Mungu isivyo kawaida. Maana tukiangalia hata Hana alimpeleka Samueli madhabahuni kwa ajili ya kumtolea sadaka, ni mzaliwa wake wa kwanza. Basi hiyo siku tunaomba tuandae sadaka nzuri nasi tuilete madhabahuni ili tuweze wazaliwa wa kwanza wote waweze kutakasika, waweze kupata kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya kumuona Mungu zaidi na zaidi. Tusije tukasema kwamba wazaliwa wa kwanza ni mali yetu. Kwa mfano wa mama tunakuwa tukaita kwamba wazaliwa wa kwanza ni wanangu. Hapana, wazaliwa wa kwanza ni mali ya Mungu, na tujue kuanzia leo kwamba wazaliwa wa kwanza ni mali wa Mungu. Ewe mama, ewe baba, jua kabisa mtoto wako wa kwanza ni mali ya Mungu. Fanya juhudi, mkomboe, mtolee sadaka ili aweze kufanikiwa katika maisha yake, katika kumtumikia Mungu na vinginevyo. Basi mpenzi mtazamaji wa Gideon Online TV, tunawapenda sana na tunawajali na lengo letu ni tuende katika njia moja inayompendeza Mungu. Mwisho wa siku tutakapomaliza safari yetu ya hapa duniani, tukaenda katika safari ya mbinguni, wote tuweze kwenda katika uzima wa milele. Ndio maana tunang'ang'ana katika ukombozi, utoaji wa sadaka ili tumuone Mungu zaidi na zaidi. Pia nipende kukumbusha tuwe mpenzi mtazamaji wa Gideon Online TV, pindi umalizapo kutazama kipindi hiki usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Kwa pamoja tuwe familia moja ya Gideon Online TV, kazi ya Mungu iweze kusonga mbele na mwisho wa siku tumuone Mungu wote kwa pamoja, tuwe wana wa Mungu wazuri na waliotakasika. Asanteni sana, tunawapenda nyote, karibuni sana.